Na katika habari nyingine za tanzia ni kwamba mtu mmoja amefariki na wengine watatu kunusurika kifo eneo la Loka baada ya matatu aliyokuwa akisafiria kugongana na lori katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi. Mwanaume huyo aliyefariki alitambuliwa kwa jina la Charo Toya mwenye umri wa miaka 50. Manusura wamepelekwa katika hospitali ya Kilifi. Kulingana na watu walioshuhudia ajali hiyo ni kwamba dereva wa lori hilo alipoteza mwelekeo na kugongana na matatu hiyo.
Mimi nilikuwa kwa nyumba na nikapigiwa simu na mtoto wa marehemu, kwa sababu huyu aliyeaga ni mshirika wangu na tunafanya kazi sote pale kanisani. So mtoto wa marehemu alipokuja shuhudia hiyo ajali, akafungua mwili akaona kwamba babake ameaga, ndo akanipigia simu akanambia, basi babangu ameaga.
Nimeamshwa tu ile loud bang, ile brr, nimesikia hivyo, kuamka mbio, kimbia hapa nakutana na mtu wa kwanza amekoka pikipiki. Yuaenda hivi akilia kwamba nipeleke Arabuko, nipeleke Arabuko hapa. Kwetu ni hapa hapa Arabuko. Sasa kufika pale nikapata kama pale ndani kuna wale occupants pale ni watatu. Mbele kuna driver pale amebanwa miguu, alafu mwingine kichwa ndio yuko upside down, kichwa iko chini, miguu iko juu, amefinywa. Sasa kule ndani pia kuna conductor amevaa, tume-identify kwamba ni conductor kwa sababu alikuwa amevaa ile jezi yake. Sasa tukitaka kuwatoanisha ikawa sasa ni ngumu. Unaona? Sasa ilipokuwa tu imekuwa ngumu sasa ikabidi tuchukue ile gari tusimamishe tuone kama inaweza toa nafasi ya kuwatoa. Ikashindikana kwa sababu yule conductor kula anasema mnaniumiza zaidi.